Ndugu zangu Waislamu wa msikiti huu mkubwa kabisa maarufu kama msikiti wa Ijumaa au msikiti wa Boma Road hapa hapa Morogoro, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: أكثر المسلمين نسينا هذه العبادة. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Waislamu wengi tumeisahau ibada hii. Waislamu wengi tumeisahau ibada hii. Ni ibada ipi ambayo kwa uhakika kabisa ni ibada adhimu sana, ni ibada muhimu sana, na ni ibada adimu sana? Kwa bahati mbaya, wengi katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumejisahau na kuisahau ibada hii iliyo adhimu kabisa, ili hali mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakupatapo kuisahau, bali ameweza kutuelekeza, kutufundisha na kutufahamisha uzito wa ibada hii ambayo wengi wetu tumekuwa ni wenye kuisahau. Fama hiya hadhihi alibada? Ni ibada ipi sasa hiyo? Ni ibada huwa idkhalu as-sururi fi qalbi almuslim. Ibada yenyewe ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha Muislam anapaswa siku zote awe mwenye kuingiza furaha katika nafsi, katika nyoyo na mioyo ya Waislamu wenzake. Lakini sisi leo mambo yamekuwa vice versa. Badala ya mtu kumfurahisha Muislamu mwenzake, kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu mwenzake, sisi leo tumekuwa ni mabingwa wa kuumizana roho. Sisi leo tumekuwa ni mabingwa wa kuumizana roho, wa kuhuzunishana, kutiana unyonge, kupondana, kukashifiana, kutukanana na kuvunjiana heshima kwa ujumla. Nataka leo nikupe maneno yaliyokwenda zaidi ya shule kutoka katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kabla sijakupa hadithi sahihi ya kipenzi chetu, mtume wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi kadhaa wa kadhaa zilizozungumzia namna gani Allah alivyokuwa akipenda pale Muislamu anapomfurahisha Muislamu mwenzake. Kabla ya kuenda katika hadithi, kwa taarifa yako naomba nikwambie ya kuwa kitendo cha kumuumiza roho Muislamu mwenzako tena maksudi, kitendo cha kumhuzunisha Muislamu mwenzako tena maksudi, kitendo hicho ni katika amali ya shaitan, na kwa taarifa yako unamsaidia shaitani kwa namna moja ama nyingine. Twende katika Suratul Mujadala aya nambari 10. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha miongoni mwa amali za shaitan, miongoni mwa kazi za shaitan ni kutaka kuwahuzunisha waumini. Allah anasema innama najwa minash shaitan, hakika minong'ono, hakika ya minong'ono hutokana na shaitan. Nini maana yake? Mko watatu, wawili mnanong'ona, mwingine anapata huzuni, wananisema nini? Hakika ya minong'ono hutokana na shaitan. Nini malengo ya shaitan? Nini makusudio ya shaitan? Liyahzuna alladhina amanu, ili apate kuwahuzunisha wale walioamini. Muislam anatakiwa daiman wa abadan afikirie vipi anaweza kuwafurahisha Waislamu wenzake hata kwa maneno yake. Tunaposema mfurahishe Muislamu mwenzako, hatukusudii siku zote umpe pesa. Alkalimatu tayyibatu sadaqa. Bwana Mtume anasema hata maneno mazuri ni sadaqa. Na akasema tena kullu ma'rufin sadaqa, na kila jambo jema ni sadaqa. Na akasema tena la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Muislam, usipuuze, usidharau chochote katika mema. Jema hata liwe dogo kama mdudu mchungu, usilidharau. Bwana Mtume anasema jitahidi walau umpokee Muislamu mwenzako kwa uso wenye kusmile. Ikiwa unajulikana AKA mzee wa bashasha, wewe unafanya ibada kubwa sana. Unafahamika wewe ni mzee wa kusmile, fulani hajapatapo kuonekanika akiwa ana sura ya ndimu au limau au fenesi, wewe ni katika watu wa kheri. Bwana Mtume anasema jitahidi walau ukikutana na Muislamu mwenzio ukutane naye kwa kumkunjulia uso wako, usmail utakapomwona. Hakika kufanya hivyo ni kheri na ni ibada kwako. Ama masala ya namna gani nitamuumiza fulani, nitamhuzunisha, nitamnyongesha, wallahi matendo haya ni ya kishaitan. Moja ya kazi ya Iblis, liyahzuna alladhina amanu, ili apate kuwahuzunisha wale walioamini. Na wewe leo ukiwa kazi yako, hamu yako, ghamu yako, namna gani nitamhuzunisha fulani, nitamuumiza roho, nitamrusha roho, wewe ni msaidizi wa Iblis, kwani unafanya moja ya kazi kubwa za Iblis. Njoo sasa kwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Tabarani katika maajim zake zote, Al-Mu'jamu Al-Kabir, akapokea katika As-Saghir, akapokea katika Mu'jam yake ya Al-Awsat, ukienda ukurasa 626, ukienda kuangalia pia katika kitabu ambacho ndani yake pana hadithi chungu nzima zilizo sahihi maarufu kama As-Silsilatu Sahiha, katazame pia ukurasa 906. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema. Anasema Mtume Muhammad, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas. Allah anaowapenda zaidi katika watu ni wale ambao wananufaisha zaidi watu. Ukiona kuna mtu masha Allah hamrejeshi Muislamu kwa lolote analompelekea, anafahamika masha Allah hakuna kama yeye, ananufaisha watu, pengine kwa maneno yake, pengine kwa elimu yake, pengine kwa cheo chake, pengine kwa mali yake, ukaya ukifahamu huyo ni kipenzi cha Allah. Ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, anaowapenda zaidi Allah katika watu ni wale ambao wananufaisha wenzao. Kisha akasema wa ahabbu al-a'mali ila Allahi azza wa jalla, na amali yenye kupendwa zaidi, na amali yenye kupendwa zaidi na Allah, sururun tudkhiluhu ala muslim, amali inayopendwa zaidi na Allah ni kwa kile kitendo chako cha kuingiza furaha kwa Muislamu. Katika amali ambazo Allah anazipenda ni pale unapoingiza furaha katika nafsi za Waislamu wenzako, au takshifu anhu kurba, au pale utakapomtatulia Muislamu mwenzako tatizo kubwa, au taqdiya anhu daina, au pale utakapokuwa unamlipia Muislamu mwenzako deni lake, au tatruda anhu jua, au pale utakapomuondolea Muislamu mwenzako njaa aliyonayo. Na ukienda tena katika Sahihul Jami' hadithi nambari 5773, na katika As-Silsilatu Sahiha hadithi nambari 2715, Bwana Mtume Muhammad anasema afdalul a'mali ila Allah, amali iliyo bora kabisa mbele ya Allah, an tudkhila ala akhika almu'mini surura, ni kuingiza furaha katika nafsi ya Muislamu mwenzako, au taqdiya anhu daina, au umlipie deni lake, au tut'imahu khubza, au umlishe mkate. Kwa kufanya hayo wewe unahisabika umefanya amali bora yenye kupendeza mbele ya Mola wako mlezi. Walima la, na kwa nini isiwe hivyo wakati Allah katika Suratul Hujurat aya nambari 10 anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu ni ndugu. Ukhuwatun, Ukhuwatun assasaha rafi'u samai bila amad, undugu ulioasisiwa na Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Naam, katika Suratul Maida aya za mwanzoni Allah anatufundisha, anatuambia siku zote muwe na desturi hii, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni juu ya wema na ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Saidianeni juu ya wema na ucha Mungu, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine tena, tega sikio lako, msikilize mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiumbe bora nambari moja katika viumbe wa Allah, Muhammad al-insanu al-kamil, mwanadamu pekee aliyekamilika, hana mapungufu, hana baya, hana kasoro, ametukuka, ametakasika, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2699 anasema Mtume wetu Muhammad katika kutuelekeza na kutufundisha, man satara akhahu almuslim, yoyote yule atakayemsitiri ndugu yake Muislam, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, huyo Allah naye atamsitiri duniani hadi akhira. Kwa maslahi yako bwana mkubwa, jitahidi kuwasitiri Waislamu wenzako. Kwa kufanya kwako sitara kwa Waislamu wenzako, ukimsitiri Muislamu mwenzio kwa jambo lolote, kwa janga lolote, kwa aibu yoyote, kwa fedheha yoyote, kwa shida yoyote, Bwana Mtume anakuahidi Allah atakusitiri hapa duniani hadi akhera. Neema iliyoje hiyo! Kisha Bwana Mtume akaendelea akasema, waman faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya, na atakayemtatulia Muislam tatizo miongoni mwa matatizo ya kidunia, faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, Allah naye atamtatulia tatizo miongoni mwa matatizo ya Kiyama. Subhanallah, ukimtatulia mwenzako, ukimtatulia Muislamu mwenzako mwenye tatizo, mwenye janga, ukamshika mkono, ukamtatulia tatizo lake, janga lake, mtihani wake, zawadi yako kwako ile siku ambayo Allah anasema yauma tubla sarair, siku hiyo siri za viumbe zitawekwa wazi. Akasema tena fadhalika yauma idhin yaumun asir, siku hiyo ni siku nzito sana, ni siku ambayo mtoto atamkimbia kaka yake, ndugu yake, mama yake, baba yake, hata mke wake na watoto wake. Siku hiyo Allah naye atakutatulia janga miongoni mwa majanga utakayokuwa nayo, kwa sababu duniani umeweza kuwatatulia Waislamu wengi mitihani yao, mabalaa yaliyokuwa yakiwasibu na majanga yaliyokuwa yakiwapata. Kisha Bwana Mtume akamalizia akasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah siku zote yupo katika kumsaidia mja. Wakati gani?
Allah yuko tayari kukusaidia? Wakati gani Allah yuko tayari kuwa nawe bega kwa bega? Wakati gani Allah yuko tayari kukushika mikono na kukuvusha katika majanga ya kidunia? Ma kana alabdu fi auni akhi, ni pale ambapo na wewe utakapokubali kuwa mstari wa mbele katika kutatua matatizo ya ndugu zako. Sio kila ukiletewa unasema mmezidi bwana. Hawajazidi, wanataka wakuzidishie katika akaunti yako. Maskini wa Mungu hujitambui. Wanataka wewe nawe pia Allah akusitiri duniani hadi akhera. Wanataka Allah akushike mikono, kwani Bwana Mtume kasema Allah yuko tayari kumsaidia mja pindi mja atakapokuwa tayari kumsaidia ndugu yake. Ukimpiga chini ndugu yako, Allah naye anakupiga chini baba. Habari ndo hiyo. Naam, ndugu zangu Waislamu, nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu wenye uwezo mbalimbali, wafanyabiashara mbalimbali, ambao Allah Jalla fi ulah amekuneemesheni neema mbalimbali. Katika Qur'an Allah anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika mali zao kuna haki maalum, kuna fungu maalum, si la kwenu. Acheni kukomba kila kitu, si kila ulichonacho ni cha kwako. Aliyekupa anakwambia katika nilivyokupa kuna fungu maalum, si la kwako. La nani sasa? Kipi Allah amekisema na kipi kilichokuja ndani ya Qur'ani tukufu? أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Allah anasema ndani ya Qur'an, wa fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika mali zao kuna haki maalum, kuna fungu maalum, si la kwao wala sio la watoto wao. Kumbe ni la nani? Lisaili walmahrum, ni kwa ajili ya wale waliofikiwa na shida hadi wakaomba, na wale wenye shida lakini wanajizuia kuomba. Wenye shida kwa ujumla, wenye haja kwa ujumla, masakin kwa ujumla, mafukara kwa ujumla, wana fungu maalumu katika mali za wafanyabiashara wote wa Kiislamu. Walidhalika katika sura ya 24 Suratu Nur, Allah anasema nini? Anasema waatuhum mimma lillahi alladhi atakum, na wapeni katika mali ambayo Allah amekupeni. Wapeni katika mali ambayo Allah amekupeni. Sikilizeni sasa wafanya biashara wa Kiislamu. Wakati mwingine Allah anakupa kwa malengo maalum. Malengo yapi hayo? Kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihul Jami' hadithi nambari 2164, Bwana Mtume anasema inna lillahi ibadan ikhtassahum binni'ami limanafi'i al-ibad, hakika ya Allah anawaja maalumu amewachagua na akawapa neema zake mbalimbali, ili kwa malengo, kwa minajili ya kuweza kuwanufaisha waja wenzao. Hakika ya Allah amechagua waja maalum akawapa neema zake ili nao waje kunufaisha waja wenzao. Yuqirruha fiha ma badhaluha, anaahidi neema hizo Endelea kubaki kwao pindi watakapokuwa na wao wanatoa na kuwasaidia waja wenzao. Fa idha manauha nazaaha minhum, watakapojifanya mkono wa birika, mabakhili wenye roho mbaya, hawataki kusaidia waja wenzao, hawana huruma, makatili. Bwana Mtume anasema Allah atawanyang'anya neema zake. Fahawalaha ila ghairihim, kisha atakwenda kuwapa wengine ambao watakuwa wana roho nzuri ya kusaidia wenzao. Tuwe na desturi ya kusaidiana Waislamu duniani kote. Jamii yenye hali mbaya, pangu pakavutia mchuzi, ni jamii ya Kiislamu. Na cha kushangaza, kila pahala ambapo Waislamu wana hali mbaya, omba omba wamekuwa wengi, wajane wamekuwa wengi, mayatima hawaangaliwi, mafukara hawaangaliwi. Basi ufahamu ya kuwa pahala hapo kuna Waislamu wengi tena wenye uwezo. Hao hao wenye uwezo utasikia leo amefanya jambo la bilioni 2, milioni 1 imemshinda kumpa maskini kwenda kumtibia, akitoa sana 1000, utaondoka nazo? Umezikuta babu, utaziacha tu. Na huko akhera utakwenda kuulizwa peke yako juu ya kila ulichokichuma na kila ambacho ulichokitumia. Nahitimisha khutba yangu kwa kisa cha ajabu sana. Lakini kabla sijahitimisha khutba yangu kwa kisa hichi cha ajabu, naomba nitoe wito kwa jamii ya Kiislamu popote pale ilipo. Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Sote tunajua hivi sasa kinachojiri Palestina. Ndugu zetu huko Gaza, mji wa al-Imamu Shafi'i, Imamu Dunya, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, ni mwana wa Gaza na kazaliwa katika mji wa Gaza. Gaza ni mji wa maulama, mji wa ilmu na maulama. Gaza kwa mwaka wanatoa zaidi ya 10,000 na kitu vijana waliohifadhi Qur'ani tukufu yote. Inateketezwa vibaya sana. Wamefungwa mikono, wakaambiwa hakuna kupewa msaada wowote, watumie mawe kukabiliana na adui. Na adui anasapotiwa kulia, kushoto, angani na kila pahala. Hakuna anayeweza kuwasaidia isipokuwa yule ambaye ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Tuwasaidie Waislamu wenzetu kwa dua, kwani dua ni silaha nzito kuliko hata mali ulionayo. Tusiwasahau kuombea dua. Allah awahifadhi, Allah awalinde, Allah awachunge watoto wadogo, akina mama, watu wazima wasiokuwa na hatia. Tumwombe Allah ateremshe malaika Jibril, komando mzee mzima, aende aingilie katika vita hivyo kama alivyoweza kumtuma yeye na malaika 1000 katika vita vya Badri, kama Qur'ani ilivyothibitisha katika Suratul Anfal aya nambari 9. Tuseme amin. Tusiwasahau kuombea dua wenzetu. Huu ndio wito wangu. Ama kisa, mara kadhaa nimepata kumsikia mwana wa chuoni Al-Sheikh Al-Doktor Al-Allama Muhammad Hassan Al-Masri. Sheikh Muhammad Hassan, shekhe wa Kimisri, anasema anapoishi panaitwa Al-Mansura huko Misri. Area anayoishi ambayo huitwa Al-Mansura, jirani yake kuna lecture wa chuo kikuu, mwalimu wa chuo kikuu, msomi. Msomi yule Aliwahi kusafiri akaenda Uingereza, London, kwenda kufanya check up. Alipofanyiwa check up akaambiwa haraka sana tukufanyie operation wa moyo, kwani moyo wako umekwisha ziba, mirija imeziba. Lecture wa chuo kikuu Al-Ustadh Al-Jami'i akawaambia, nakuombeni, naomba nirudi nyumbani Misri ili nikaweke mambo yangu sawa, niache wasia kwa watoto wangu, nipange mipango yangu. Siwezi kujua operation wa moyo. Bahati mbaya zaidi mishipa yote imeziba, na mnaniambia kupona ni 5%, 99% ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakamwacha aje kujipanga, akapanga mambo yake, akapanga kazi zake, akatoa wasia kwa watoto wake, wapendane, washikamane. Watoto wanalizana, baba, insha Allah batirji lana salama saliman ghaniman, utarudi ukiwa salama, usiwe na wasiwasi. Anasema al-a'mar biyadillah, umri iko katika mikono ya Allah, lazima nitoe wasia kwenu. Akakata tiketi. Safari ilipobaki siku mbili, siku moja akiwa ana rafiki yake opposite na bucha ya nyama, anapiga story na rafiki yake, niombee dua, inawezekana tusionane tena. Siku mbili nimebakisha, nenda London nafanyiwa operation mkubwa wa moyo. Ghafla pale kwenye bucha ya nyama akaona bibi kizee anafanya kituko. Yule jamaa wa bucha akiwa anakata steki, nyama mbovu mbovu, marenda, mifupa anatupa pembeni. Yule bibi kizee anadaka zile nyama na mifuko na mifupa anatia katika mfuko wake. Huyu bwana akashindwa kuvumilia, kenda kamfata. Kwa nini wewe mtu mzima unafanya mambo hayo? Una shida gani? Bibi akasema, mimi ni mtu mzima, nina watoto sita, mabinti tena, nina mabinti sita mayatima, wana miezi 6 hawajawahi kula hata nyama. Nimeona angalau hizi nyama mbovu mbovu ni waokoteni wapelekee. Lecture wa chuo kikuu msomi kaangusha kilio, akalia sana, akamwambia mama yangu, naomba nikuulize, kiasi gani cha nyama kinakutosha kwa wiki? Bibi kizee akasema nusu kilo inatosha. Akamwambia muuza bibucha, na kuomba kuanzia sasa kila wiki aje achukue kilo 2, nipe hisabu. Akampa hesabu ya kilo 2 kwa wiki, mara kwa mwaka, pesa yote kaitoa hapo kwa hapo, papo hapo katoa kesh. Bibi hakuamini, akaanguka kifudifudi, akanyanyua mikono mbinguni, akamwombea dua hii ifuatayo. Sikiliza dua nzito kabisa aliyoombewa. Anamwambia, zai ma jabarta bikhatirna jabara Allahu khatiraka fi sihatik, kama ambavyo leo ulivyoijabar khatiri yetu, umetufurahisha mimi na mayatima wangu 6, namwomba Allah akufurahishe kwa afya yako. Bibi kana kwamba anajua huyu bwana baada ya siku 2 anakwenda Ulaya kufanyiwa operation. Kama ulivyonifurahisha mimi ukawafurahisha mabinti zangu 6, namwomba Allah akufurahishe juu ya afya yako. Yule bwana anasema neno limemtoka kama limeingia ndani ya mwili wangu, nimejikuta nimepata nguvu ya ajabu.
Sura ikabadilika, mwili ukabadilika. Akaingia nyumbani kwake, anagonga hodi, binti yake anaisoma university. Akashangaa, akamwambia, baba, nashangaa sura yako leo una nguvu sana, una kitu gani? Mbona una furaha? Akamhadithia binti, naye akaanguka analia, akasema, baba yangu, namwomba Allah akufurahishe juu ya afya yako na siha yako kama ulivyomfurahisha bibi kizee pamoja na mabinti zake sita. Safari ikafika ndugu zangu, akaenda Ulaya kama ambavyo ilivyo madaktari bingwa, wakamfanyia tena vipimo, wakamfanyia tena vipimo na check up. Ajabu ya Rahmani, hana tatizo lolote. Madaktari bingwa wameitana mpaka kutoka katika hospitali kubwa kubwa, wakamzunguka, wakasoma rizalti zake za awali zinazoonyesha mishipa yote ya moyo imeziba, alafu rizalti mpya hana tatizo lolote. Wakamwambia vua nguo, akavua kifua. Wakamchunguza, mbona hujafanya operation? Tulidhani umefanywa operation nchini kwako Misri na wamezibua mishipa yako ya moyo. Akasema sijafanya chochote. Wakamwambia mush maagul, haingia akilini wewe, haiwezekani, nini umefanya? Akasema tajartu maa Allah fashafani llah, siri yangu ya mafanikio leo na mimi mwenyewe sikutegemea kama mishipa imejizibua zenyewe, sikujua nilichokifanya. Mabwana wakubwa, nimefanya biashara nzito na Allah. Allah zawadi alionipa ameniponyesha. Fanyeni biashara na Allah, wasaidieni waja wa Allah kadri ya uwezo wenu, watatulieni matatizo yao kadri ya uwezo wenu, wafurahisheni Waislamu wenzenu kadri ya uwezo wenu, na Allah atakufurahisheni. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم واغفر وارحم وارض عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارض الله عن جميع صحابة رسولك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف. اللهم كن عونا لإخواننا في فلسطين، اللهم ارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم احفظهم من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا وذرياتنا. استر عوراتنا وآمن روعاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.